Kufuatia ajali ya gari iliyotokea katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro Februari mosi mwaka 2025 na kusababisha vifo vya watu watatu akiwemo aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Imbaseni huko wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Apaikunda Ayo mwenye umri wa miaka 61 pamoja na mwanaye aitwaye Mark Exaud mwenye umri wa miaka 23. Baba wa familia hiyo amedai kuwa mke wake amepata ajali hiyo akiwa anasafirisha gari jipya ambalo amelinunua nchini Japan baada ya yeye kustaafu na kupokea kiinua mgongo. Baba wa familia hiyo akizungumza na Gadi TV amedai kuwa hatua ya kununua gari hilo ilikuja baada ya mke wake kustaafu kazi yake ya ualimu aliyoifanya kwa kipindi kirefu bila ya kuwa na usafiri wa gari. Aidha, baba huyo amedai kuwa mbali na mke wake na mtoto wake kufariki dunia, mtu wa tatu aliyefariki katika ajali hiyo ni dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo ajulikanaye kwa jina la Jackson Justin, ambaye ni rafiki wa mtoto wake aliyefariki katika ajali hiyo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Nilikuwa nimeagiza gari kutoka Japan kupitia kwa mtoto wa dadangu ambaye Dar es Salaam. Hiyo gari kidogo ilivyoingia Dar es Salaam, kawa kuna shida kidogo ya mfumo wa TRA, ikachelewa kidogo. Lakini juzi wiki hii siku ya Jumatano tukapata taarifa kwamba gari inatoka usiku. Tukamwambia yule kijana mtoto wa dadangu kwamba hebu alifanyia safe kila kitu ili ishakuwa tayari tutaarifu. Tukapata taarifa kwamba gari iko tayari siku ya Alhamisi, kwa iko service ameshamaliza. Basi tukakaa na mama baada mke wangu marehemu. Akasema baba, kama ni hivyo na mtoto ameshapata mtu kuja na gari ambaye anakuja Arusha kuchukua gari lingine, itakuwa rahisi kama alivyoongea na Urasa ambaye ni mtoto wangu ambaye amefariki, itakuwa vizuri yeye atulete moja kwa moja mpaka Arusha, alafu akishafika Arusha ageuze na hiyo gari nyingine. Kama sawa mama, ni sawa. Kwa hiyo mama akashuka hiyo Alhamisi, Ijumaa akajiandaa, jioni saa 3 usiku akapanda gari, akachukua gari akaanza kuendesha. Tukawa tunawasiliana tu, lakini ilipofika majira ya saa 1, mwanangu ambaye niko naye hapa nyumbani akampigia mama yake, akaongea na mama kwamba mwanangu, hapa tuko njia panda, kwa hiyo wakati wote tutaingia Arusha. Basi nikajiandaa kwenda kumpokea mama. Baadaye
Unaenda kumpokea wapi?
nilikuwa naenda kumpokea hapo Mamela kwa sababu nimechoka na kwa baba jitahidi ili ukanipokee. Nikamwambia hakuna shida, niendeshe nimlete nyumbani.
Ili uendeshe wewe.
Kwa sababu siku hiyo tulikuwa na mama alikuwa na kikao cha kanisa, ni mtumishi wa kanisa, ni mzee wa kanisa. Ili ni kwa sababu tulikuwa tumechoka, niendeshe gari nimlete, alafu abadilishe nguo nimpeleke kanisani. Basi imefika saa, mtoto alinipigia kwenye saa 1 hivi, akaongea naye. Kwa hiyo mimi nikajiandaa. Sasa baada ya muda napiga simu haipokelewi tena, lakini just half an hour ago mtoto ameongea na mama. Basi tupiga simu, kaona mbona mama apokee, mbona mwanangu naye apokee simu? Basi yani yeye nikakaa. Baada ya muda ngapiga ile around kwenye saa 1:30, saa 2 kasoro. Basi nikapiga simu. Akapokea mtu mmoja, kumbe mtu ule ni polisi. Akanambia, akapokea ile simu ya mama sasa. Akanambia wewe ni nani? Unampigia simu ni nani? Nikamwambia wewe unayempigia simu ni mke wangu. Anaitwa nani? Anaitwa Paikunda Mathayo Ayo. Akaambia kweli nimeona kitambulisho chake. Haya. Na huyu kijana, nikamwambia kijana mtoto wangu. Anaitwa nani? Anaitwa Mark Exaud Mbise. Mbia ni kweli. Na huyu dereva nikamwambia dereva simjui jina lake, tumemchukua Dar es Salaam kwa sababu alikuwa nimenunua gari, ndio alikuwa analeta gari Arusha. Akaniambia bwana, hapa tulipo hawa watu wamepata ajali. Hapa nilipo naelekea KCMC kuwapeleka hospitali. Sasa hapa nikapata doubt. Vipi wameumia? Wameumia lakini sio sana. Nikatulia. Baada ya kama dakika 5 hivi nikampigia tena.
Akanambia, sasa bwana, nikueleze ukweli, chukua hii. Na kwanza akanipa namba, nikampigia. Nilipompigia akaniambia, bwana, ukweli hawa watu hapa tunawaingiza mochari KCMC na wote wamekufa. Nilikuwa kauli ya mwisho. Basi nikajiandaa, nikaenda polisi kuthibitisha, nakuta kweli ile ajali imetokea, maana nilimsikia aligongwa na Esther. Baada ya kumaliza ile ndo nikaenda mochari KCMC, nikaona kweli, nikaona miili yote mitatu. Baada ya hapo nikaenda kwenye tukio, nikaona jinsi gari ilivyopata ile ajali, and really ile gari haifai. Haifai, haifai, haifai. Mimi baada ya kumaliza kusomesha watoto wangu, nilikuwa sina gari. Kwa tulikuwa hatuna gari, mimi na mke wangu. Kwa ile gari niliona kama ile gari ni RAV4, ni gari ya familia tu, sio gari ya biashara wala nini, hapana, ni gari yetu. Kama ni kwenda mahali tu na usafiri wetu wenyewe. Mke wangu amestaafu, akawa amelipwa mafao yake. Tukakaa tukashauriana kwamba katika ile fungu na langu pia tu kuna vitu vingi ambavyo tupanga na mke wangu. Lakini kati ya ile mimi langu na ya mke wangu zote ni hela zetu. Hatuna demarcation kwamba hii ni ya nani. Kwa hiyo baada ya kukaa tulikaa tukapanga moja mbili, na kama unavyoona baadhi ya vitu naendeleza, lakini kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimebaki tu nani baada ya shughuli zote ni hiyo gari, alafu tuendelee na mipango yetu mingine.
Tayari lile gari ulikuwa umeshalikatia bima.
Kila kitu, kila kitu.
Tuliona kwamba taarifa mbalimbali kwa zinaeleza kwamba wewe ndiye uliyefariki. Labda huu mkanganyiko ulitokana na nini?
Siwalaumu. Siwalaumu kabisa, kwa sababu wakati mama anasafiri kwenye pochi yake kulikuwa na driving license yangu. Of which kama angelikuwa mahali popote mimi naweza nikasahau. Ilikuwa rahisi kuchukua ile driving license nikaja na gari. Kwa hiyo silaumu wale watu wa habari, kwa sababu baada ya ile ajali ile driving license yangu ilionekana na mama na kitambulisho cha mtoto. Kwa hiyo siwalaumu kabisa waandishi wa habari. Na ndio maana nasema ni miaka 65, mimi nina miaka 65 sasa hivi. Kwa hiyo siwalaumu. Kwa sababu nafahamu wao walichofuata ni kile walichopata kwenye gari kama kielelezo chao. Siwalaumu kabisa. Siwalaumu. Na niwaambie ukweli kwamba na vyombo vya habari ambavyo walitoa hizi taarifa wasikanushe, kwa sababu mimi sio mimi niliyekufa. Mimi naitwa Exaudi Elipokea Mbisi, na aliyekufa pale ni mtoto, ni dereva, mtoto na mama. Kwa hiyo wabadilishe. Manake baada ya hapo pia kuna watu wamenipigia simu, naambia kwanza ana estate, akinipigia ana sita kama dakika hivi, ni wewe? Naomba ni mimi, sijafa. Manake baada ya kuangalia kwenye mtandao kwamba mimi nimekufa. Kwa hiyo naomba watu wakanushe kwamba sio mimi, nipo. Nipo. Aliyekufariki ni mtoto mke wangu, mtoto wangu na dereva. Kwa uendeshaji wa magari makubwa barabarani, hebu vyombo vya usalama viangalie utaratibu ya control hizi ajali zinazotokea, kwa sababu kama mimi watu wengi wanavyosema ile ajali yale magari ilikuwa spidi sana. Lakini pia nitoe shukrani sana kwa jeshi la polisi na fire, wanajitahidi sana sana sana. Manake baada ya kufika pale polisi na fire immediately waliingia pale, na niseme ukweli wa Mungu, pesa ambayo kwenye pochi ya mama nilizikuta, simu zote nimezipata zote. Ni kitu cha ajabu utaamini, lakini mtoto alitoa shilingi 40,000 kwenye mfuko wa suruali. Nilikuta polisi zile pesa zimewekwa vizuri na nikakabidhiwa.